We had a wonderful day yesterday.
Na leo tutakuwa na siku nzuri sana.
Today will also be a very wonderful day.
Kwa wale ambao hamkuwepo jana,
For those of you who were not here yesterday, I pity you.
poleni sana. Poleni sana.
I pity you.
Poleni sana.
I pity you.
Lakini siku nyingine ukisikia
But in the future, when you hear
Apostle Steve atakuja,
that Apostle Steve is coming,
ni heri uje ulale kanisani usikie.
you better come and sleep in the church if you can.
Ukikosa, umekosa.
Don't miss. Because when you miss, you missed a big time.
Na mchana wa leo, najua kuna sehemu yako.
And this afternoon, I know there's your portion.
Kuna sehemu yako.
There is your portion.
Weka moyo wako sawa.
Make your heart ready.
Weka moyo wako sawa.
Get your heart ready.
Weka moyo wako sawa.
Get your heart ready.
Anaposimama, nina hakika kuna kitu.
When he stands, I'm sure there is something.
Lakini kwa wale ambao hamkuwepo jana,
For those of you who were not here yesterday,
kipindi kilichopita, alituambia siku moja atakuja na mke wake.
last time, he told us that he will be coming with his wife.
Na leo amekuja na mke wake.
And today he is here with the wife.
Yuko mbele yetu.
In front of us.
Hallelujah, piga vigelegele vya Yesu.
Would you please celebrate been saying?
Ukimwona baba mzuri, jua nyuma yake
When you see a wonderful man, just understand that behind him
kuna mwanamke mwenye nguvu.
there is a strong woman.
Kwa hiyo ukimwona Apostle Steve, anahubiri kwa mbwembwe,
If you see Apostle Steve preaching with all, energy,
anahubiri kwa kusikia raha, anahubiri kwa furaha kubwa, Kwanza ni kwa sababu ana Yesu,
preaching joyfully, preaching with all delight. First of all, because he has Jesus,
lakini pili kwa sababu ana mwanamke mwenye nguvu nyuma yake.
but secondly, because he has a strong woman behind him.
Na huyo mwanamke mwenye nguvu nyuma yake,
That strong woman behind him, he is here and she's here in the house.
yuko kwenye nyumba hii.
Give God a praise where you are.
Mpe Bwana sifa pale ulipo.
Jam those hands together, together, together.
Unganisha hiyo mikono, unganisha, unganisha.
Jam those hands together, together.
Unganisha, unganisha tena mikono.
Together, together.
Unganisha pamoja.
Give God a praise.
Mpe Bwana sifa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Look at your five neighbors.
Waangalie kama majirani zako watano.
Say, something will enter you today.
Waambie kuna kitu kitakuingia leo.
Tell five people.
Waambie watu watano.
Shout! Wave your hands and jump and shout.
Unaweza ruka na upige kelele kumsifu Bwana.
Shout!
Piga kelele kwa Bwana.
You done so much for me, I cannot tell it all. We say, if I have 10,000 tongues, it still will be enough. We say, when you hear, you hear completely. What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. What shall I render to Jehovah? For he has done so
Twende tumpe sifa.
I want you to clap. Let me hear your hands.
Twende tupige makofi. Twende. Hey.
For he has done so very much for me. What shall Again, I want to celebrate a man I respect so much.
Kwa mara nyingine nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya mtu unayemheshimu sana.
Hallelujah.
Haleluya.
My respect for people comes by revelation.
Heshima yangu kwa watu huja kwa ufunuo.
When God speaks to me,
Mungu akisema na mimi natii.
I obey. When I meet people, I request of the Lord, not even where they are coming from.
Napokutana na watu huwa namuuliza Mungu, sio kuhusu wanakotokea.
I request where are they going to?
Namuuliza Mungu wanaelekea wapi,
Because the wrong mistake you can make in life,
kwa sababu kosa unaloweza kufanya maishani,
the worst mistake, is to move with a man who is not going your direction.
kosa kubwa ni kwenda na mtu ambaye haendi uelekeo wako.
You will never reach your direction
Utafika unakoelekea
and you will never be satisfied.
na wala utatoshelezwa.
So every time I meet a man of God or a woman of God,
Kila wakati nikikutana na mtumishi wa Mungu wa kike wa kiume, namuuliza Mungu, huyu anaelekea wapi?
I inquire of the Lord, where is this one going to? And when God showed me, I make a decision whether to walk with the person
Na Mungu akishanionyesha, nafanya maamuzi, au aidha niachane na huyo mtu, aidha au niende na huyo mtu.
or to walk away from the person. About 2 years ago, I met this man of God, and the Lord revealed to me, and when I saw where he's going to, it's so great, and I want to be part of that greatness.
Miaka miwili iliyopita nilikutana na huyu mtumishi wa Mungu na Mungu akanifunulia na nikaona anakoelekea ni pakuu, na natamani kuwa sehemu ya mafanikio yake.
Ladies and gentlemen,
Bwana wa nyumba hii
and upon all the Shekinah churches around,
na kupitia yeye makanisa ya Shekinah yamekuwepo.
I celebrate Mommy Bishop.
Naomba tushangilie kwa ajili ya mama askofu.
Celebrate her.
Shangilie tena kwa ajili ya mama askofu.
Hallelujah.
Haleluya.
Can I tell you something?
Ngoja nikwambie kitu.
Many of us don't know something about the wife of men of God.
Wengi wetu hatujui kitu kuhusu wake wa watumishi wa Mungu.
And many of us have more respect for the man than the woman.
Na wengi huwa wanamheshimu sana baba kuliko mama.
I'm going to tell you something today.
Ngoja nikwambie kitu leo.
The man that prophesied to you,
Huyo anayekutabiria,
this is the woman that prophesied to him.
huyu ndio mwanamke anayemtabiria huyo anayekutabiria wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
In our church, they know. They know.
Wanajua
The key is not me.
ufunguo sio mimi.
The key is this woman.
Ufunguo ni mama. Kanisani kwetu wanajua.
Because if this woman wake up on Sunday morning
Kwa sababu huyu mama akiamka Jumapili asubuhi na akafanya uso hivi,
and make face like this, anointing will not flow that day.
so,
Anointing will not flow that day.
yaani siku hiyo upako haushuki.
Hello? Because God created this woman
Hello. Kwa sababu Mungu alimuumba huyu mama
to be helper to the man.
ili awe msaidizi wa mwanaume.
Do you seek help from somebody who is lesser than you?
Je, huwa unatafuta msaada kwa mtu ambaye hana uwezo kuliko wewe?
Somebody lower than you cannot help you.
Ndio inageuza kichwa kiende mahali kokote.
I want us to celebrate this woman today.
Tumshangilie tena Bwana kwa ajili ya mama.
Celebrate this woman of God.
Shangilie tena Bwana kwa ajili ya mama.
Hallelujah.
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 In my joy.
Kwa furaha hiyo.
And unto every Peter there is one Andrew.
Kwa kila Petro kuna Andrea.
I wouldn't have met Bishop Powell if there is no my brother here.
Nisingekutana na Askofu Paul kama huyu kakaangu hapa asingekuwepo.
This is our Andrew.
Huyu ndio Andrea wetu.
Ladies and gentlemen, celebrate my covenant brother.
Mabibi na mabwana, shangilia Bwana kwa ajili ya huyu ndugu yangu.
Celebrate my covenant brother
Shangilie tena Bwana pamoja na mke wake.
and his wife. They have been making life easy for us here.
Wamesababisha maisha yetu yawe rahisi hapa.
Making life easy for us here.
Wamefanya maisha yetu yawe rahisi.
That's quite interesting.
Hiyo ni njema sana.
I love you, brother.
I love you too.
Hallelujah.
Nasafiri sana.
Sometimes from the airport straight to the altar.
Wakati mwingine ninatokea airport napitiliza madhabahuni.
I'm an apostle unto nations.
Mimi ni mtume kwenda kwa mataifa.
And so there is no time to rest.
Kwa hiyo hakuna muda wa kupumzika.
And then normally every January I rest.
Na kila Januari huwa napumzika.
And so this January we were about to go to Dubai.
Hii Januari ilikuwa tuende Dubai.
They said Dubai is locked, nobody is coming.
Wakasema Dubai hakuna mtu anaenda.
I told my wife, I said, let us go to Tanzania.
Nikamwambia basi tuende Tanzania.
He said, I love that church.
Na alipenda hilo kanisa.
I will be there.
Na nitakwenda hapo.
I love you all. I love you all. I love you all.
Nawapenda, nawapenda, nawapenda wote. Amen. Champion wangu wa maombi.
I have never prayed for myself since I started ministry.
Sijawahi kujiombea tangu nianze huduma.
I don't pray for myself.
Sijiombee.
I have never.
Wala yani huwa sijiombee.
If you see me on the mountain of prayer, I'm praying for the church people.
Ukiniona kwenye mlima wa maombi, naombea watu kanisa.
I have never, before God, I stand on the altar, I'm saying the truth.
Kamwe nasema niko madhabahuni, nasema kweli, sijawahi kujiombea.
I have never gone on my knee to pray, say, God,
Sijaenda kwenye miguu kupiga magoti kasema Mungu nilinde, nibariki.
protect me, bless me. No, I don't have time for that.
Sina muda wa kufanya hivyo.
There are two people who pray for me, my spiritual father and my wife.
Nina watu wawili wanaoniombea, baba yangu wa kiroho na mke wangu.
And in our church, we don't have
Na kanisani kwetu
Following the footsteps of my coach.
nikifuata hatua za kocha wangu, yeye ni mwalimu wangu,
He's my teacher. He's my spiritual mentor.
ni mlezi wangu wa kiroho.
I couldn't hold the microphone before.
Nisingeweza kuchukua microphone kabla,
I couldn't stand before people like you.
nisingeweza kusimama mbele za watu kama nyinyi.
But he taught me and imparted me to do so.
Amenifundisha hayo yote, kushika microphone na kuongea na watu.
Amen.
Amen.
So he has always taught me, like I did yesterday,
Amenifundisha kama nilivyofanya jana,
to honor those who have gone ahead of you.
kuwaheshimu wale waliokutangulia.
So I know you're very tired, but please, for 5 seconds, stand up and honor your bishop,
Najua mmechoka, lakini kwa sekunde 5 simama na tumshangilie Bwana kwa ajili ya askofu wetu.
the angel of God on this mountain.
Malaika wa Bwana, mshangilie Bwana kwa ajili ya baba yenu.
Amen. Amen.
Amen.
Now please let the men sit and let the woman stand, remain standing.
Sasa
The men can have their seats, but I want the women to honor this great woman of God, the bishop, Mama Bishop.
wanaume wote,
The men can have their seats.
wanaume naomba wakae wote, wakina mama wabaki, wapate muda mzuri wa kumpa heshima mama yetu.
Hallelujah.
Hallelujah.
I'm a woman in ministry and I know how it is.
Mimi ni mwanamke niliye katika huduma na naelewa ilivyo.
And today I stand to tell you, you have a great woman.
Na leo na nimesimama nikwambie mnaye mama wa nguvu, mama wa maana, mtulivu, yuko simple.
You have a great mother, very kind, very simple. If you are standing here today, it's because she's standing in the gap for you.
Kama umesimama hapa leo ni kwa sababu anasimama mahali palipobomoka kwa ajili yako.
Please put your hands together and celebrate her.
Shangilie Bwana kwa ajili yake.
Amen. Mama, I celebrate you.
Mpe Bwana sifa.
Please celebrate the wife of Pastor Daniel.
Mpole. Tafadhali mshangilie Bwana kwa ajili ya mama mchungaji Daniel.
Amen.
Amen.
Are you tired?
Je, mmechoka?
Are you tired?
They saying no.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Permit me read one scripture before I pray
Naomba nisome andiko moja kabla sijaomba.
with you. Hello?
Hello.
Est-ce que ça passe ou ça casse? In French means, is it flowing or it's not flowing?
Je, inakuja ama haiji?
Please turn to your neighbor and say, my neighbor, you are very beautiful. You can sit down.
Mnaweza kukaa, mgeukie jirani yako, mwambie jirani yangu wewe ni mzuri sana.
Please help me to celebrate your neighbor.
Nisaidie kumshangilia jirani yako.
Look at your neighbor.
Mwangalie.
Look at your neighbor and say, neighbor, you are beautiful this morning.
Mwangalie jirani na umwambie wewe ni mzuri asubuhi ya leo.
Say, neighbor, I love
Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa 2.
Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth.
Inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Hallelujah. Amen. Yesterday, God's servant was ministering to us.
Jana mtumishi wa Mungu alikuwa akituhudumia
And he talked about productivity.
na alizungumzia swala la uzalishaji.
He led us to understand that it is the perfect will of God
Alituelekeza kuelewa kwamba ni mapenzi ya Mungu kamilifu sisi tufanikiwe na tuwe wazalishaji.
for us to prosper and to be productive. And today I stand on that word
Na Na leo nasimama kwenye neno lile lile
and prophesy to everyone in the house
na ninamtabiria kila mmoja aliyeko hapa
under the grace, the anointing, the power of the administration,
chini ya neema na mamlaka na nguvu,
under the power that is at work on this mountain.
kwenye nguvu itendayo kazi katika madhabahu hii,
I prophesy unto everyone here this morning.
namtabiria kila mmoja hapa asubuhi ya leo, fanikiwe.
God wants you to be the head and not the tail.
Anataka uwe kichwa na sio mkia.
God wants you to be the first and not the last.
Mungu anataka uwe wa kwanza, sio wa mwisho.
The Bible says you are the light of the world.
Neno linasema sisi ni nuru ya ulimwengu, ya nguvu nzuri zaidi.
And I pray for every... Amen. Many of you have given up in certain areas of your life.
Baadhi yenu mmekata tamaa kwenye baadhi ya maeneo ya maisha yenu,
But I have good news for you this morning.
lakini nina habari njema kwako asubuhi ya leo.
God is an all-round God of productivity.
Mungu ni Mungu wa kuzaa matunda wakati wote.
God is an ex.
Ombea asubuhi ya leo,
Wherever you have shut the door,
popote walipofunga mlango,
wherever you have given up,
popote ulipokata tamaa,
I open that door this morning in Jesus' name.
nafungua huo mlango asubuhi ya leo kwa jina la Yesu.
Let whatever thing that is not producing fruit in your life,
Peni chochote ambacho hakizai matunda maishani mwako,
I pray for every failed business
naombea kila biashara iliyofeli asubuhi ya leo,
this morning, under the prophetic grace of my husband,
chini ya neema ya kinabii iliyoko juu ya mume wangu,
I decree and I declare, in case you have been forgotten, in case you have been rejected, in case you are heartbroken, I say,
ninatamka jina la Yesu. Huenda wamekusahau, labda wamekukataa, labda umevunjika. Mungu ndio mwenye kauli ya mwisho.
God is the referee, and until he blows the whistle,
Mungu ndio mwenye wa mwisho, na yeye ndio refa, akipiga kipenga hakuna namna nyingine.
you have no right to give up.
Kwa jina la Yesu.
Can we put our hands together for Jesus?
Na umshangilia Yesu sasa tena. Amen. Amen.
Just bow down your head.
Inamisha kichwa chako. K F.
He touched me. He touched me. And oh, the joy that fills my soul. Touched me and made me whole. Have you been to Jesus for the cleansing power? Are you washed in the blood of the Lamb?
Jene
Are your garments spotless as the white as snow? Are you washed in the blood of the Lamb?
umeoshwa kwa damu ya kondoo,
Are you washed
kuoshwa
in the blood,
kwa damu
in the soul cleansing blood of the Lamb? Are your garments spotless as the white as snow?
ziwe safi,
Are you washed in the blood of the Lamb?
umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo.
Yes, Lord. Yes, Lord. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you.
Hakuna mwingine kama wewe.
All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my shelter, tower of refuge and strength.
Mfariji wangu, mwokozi wangu, ngome ya ulinzi wangu,
Let every breath, all that I am, never cease to worship you.
pumzi yangu na vilivyo ndani yangu visiache kukuabudu Bwana.
Shout to the Lord, all the earth, let us sing.
Lord, yes, let us Majesty, praise to the King.
Praise to the
Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name.
mountains bowing and the sea will roll at the sound of your name. And sing for joy.
Now for joy at the world.
Don't go just come to church.
Usije tu kwamba nimekuja tu kanisani.
You wake up in the morning and then you listen to Diamond.
Unaamka asubuhi na unamsikiliza Diamond, alafu unakuja kanisani, alafu Diamond amekuingizia vitu.
And they are coming to church. And Diamond has sung to you. This time to party.
Ni saa nini?
No more plenty, oh.
Saa ya kucheza, ni saa ya kufurahia, alafu unakuja na ule Diamond.
This time to party. And then you are come. You know Diamond will sing, hey, you know I want you. Hey, you are the one I need you. And that is what you are listening to.
Si huo wimbo unasikiliza huko asubuhi, au hatumjui Diamond jamani?
Oh, you don't know Diamond? No, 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 no.
They know him.
I said, one baby, Cheketuli. And you wake up on Sunday morning and you listen to that.
Na unaamka Jumapili asubuhi unajijaza hayo manyimbo, alafu unakuja kanisani.
And then you are coming to church. How do you connect with God?
Sasa unakutana na Mungu wapi?
How do you connect with God?
Mnakutanaje na Mungu hapo?
When you wake up in the morning, you speak to your girlfriend.
Ukiamka asubuhi unampigia kwanza mpenzi, alafu baada ya hapo unajiunganishaje na Mungu?
How do you connect with God? Or you wake up in the morning, you fight with your wife, you fight with your husband.
Au unaamka asubuhi unagombana na mkeo, unagombana na mmeo, alafu unakutana na Mungu wapi?
How do you connect with God? When you come to God, you come with it like a dirty woman
Ukija mbele za Bwana unakuja kama mwanamke mchafu mbele za Mungu.
before God. Purify yourself. Not your face, not your leg.
Sio sura yako, sio miguu yako, anaangalia moyo wako.
It's looking for your heart. Let your heart be with you there.
Moyo wako uwe pamoja na wewe hapa.
Let your heart be with you.
Moyo wako uwe pamoja na wewe.
Don't put your heart somewhere else.
Usiweke moyo wako sehemu nyingine.
Don't think about your business in church.
Usilete biashara nyingine kanisani.
Don't think about your job in church.
Usianze kuwaza mambo yako binafsi kanisani.
Don't think about your properties in church.
Usiwaze mali zako kanisani.
When you are in church, so give me attention, don't worry, forget about that.
Ukiwa kanisani, nipe moyo wako, usijali.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen to me.
Nisikilize.
You give your heart to God.
Unatoa moyo wako kwa Bwana.
You allow God to take over your heart.
Unamruhusu Mungu atawale moyo wako.
Some trust in chariots.
So, wengine wanataja magari, wengine wanataja farasi, lakini tunalitaja jina la Bwana
Some trust in horses. But we trust in the name of the Lord. Listen to me.
mpaka moyo wako huo umefunguka kwa ajili yako.
And how do you do that?
Unafanyaje hivyo?
When you come to church, I said yesterday that the church is like the hospital.
Ukija kanisani, nilisema jana kwamba kanisa
It's like the hospital.
ni kama hospitali.
The church is like the hospital.
Kanisa ni kama hospitali.
So when you come to church,
Ukija kanisani,
the hospital has the ward
hospitalini kuna kitu kinaitwa wodi na kuna theater.
and the theater. The ward is for treatment.
Wodini ni kwa ajili ya matibabu, theater ni kwa upasuaji.
The theater is for surgery. You need to understand that when you come to the hospital, when you come for treatment, you end in the ward.
Lazima uelewe kwamba ukija hospitalini, ukija kwa matibabu unaishia wodini.
But when you're coming for surgery, you must get into the theater.
Ukija kwa upasuaji lazima uingie theater.
If you need a surgery, you need a theater.
Ukihitaji upasuaji unahitaji kuingia theater.
The theater is a place for surgery.
Theater ni sehemu ya upasuaji.
In surgery,
Katika upasuaji kuna vitu viwili, aidha wanakuongezea au kuna vitu wanatoa.
there are two things there. They add to your life and subtract from your life. They look into your body and then remove what is not working.
Wanaangalia mwili wako, wanatoa kisichofanya kazi vizuri, wanakuwekea vinavyofanya kazi vizuri.
And then give things that make it work. And that is how it is in the church.
Na ndivyo ilivyo kanisani.
When you come to church, you give yourself.
Ulivyokuja umejitoa.
When you come to church, you're going to forget your title.
Kwa nini umekuja? Sahau cheo chako, sahau umri wako, sahau vigezo vyako, sahau wewe ni nani.
You forget your age. You forget your qualification. You forget who you are. If you don't forget who you are, you will never become who God wants you to be.
Usipojisahau hautakuwa yule Mungu anataka awe.
Biblia yangu.
I don't like when they carry my Bible.
Mimi sipendi watu wanibebee Biblia.
I love to carry my things myself.
Napenda kubeba vitu vyangu mwenyewe.
No, I see young people want to do that.
Naona vijana wengi wanapenda kunisaidia.
Sometimes I allow them to do that.
Wakati mwingine nawaruhusu.
Because when they do that, they are blessed.
kwa sababu wakifanya hivyo Wanabarikiwa.
So I don't want to block their blessing.
Sitaki kuzuia baraka yao.
When I give them my Bible, because service is a way to blessing.
Nawapa Biblia yangu kwa sababu wanapotumika ni njia ya kubarikiwa kwao.
And when you serve the man of God, God made the way for you to be blessed.
Ukimtumika kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, Mungu anatengeneza njia yako kubarikiwa.
So I allow the people to carry my things
Kwa hiyo nawaruhusu wabebe vitu vyangu sababu najua wakifanya hivyo wanabarikiwa.
because I know when they do it, they are blessed. I did it before in the church.
Nimewahi kufanya hivyo kanisani, nilikuwa nabeba Biblia.
I was carrying Bible. I was a protocol.
Mimi nilikuwa mtu wa itifaki, nilikuwa nafagia.
I was sweeping the ground. When I just got married to my wife, my wife was in the usher.
Nilipooa mke wangu akiwa alikuwa ni shemasi, mimi nilikuwa kwenye itifaki.
I was in the protocol. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. My wife was in the usher
Mke wangu alikuwa shemasi,
and I was in the protocol.
mimi nilikuwa wanaotumikia hapa madhabahuni.
And at the time, my wife became the head of the usher.
Baadaye mke wangu kawa shemasi kiongozi,
And I was also the head of the protocol.
na mimi nikawa kiongozi wa wanaohudumia madhabahuni.
So we come early in the morning
Kwa hiyo asubuhi tunakuja mapema kufagia kanisa, kulisafisha, mimi na yeye, kabla ya watu wengine hawajaja, Tunalipanga kanisa.
to sweep the church, clean the church, both of us, before everybody comes, we arrange the church. No, we were not doing it
Hatukuwa tunafanya hivyo kwa sababu watu wanafanya, siwazuii, lakini nikwambia ukweli, mimi ni mwanaume ambaye napenda kufanya vitu vyangu mwenyewe.
because we want to do it. I don't want to stop them. But I tell you the truth. I am a man who love to do things myself. Hallelujah.
Haleluya.
I go to places.
Naenda mahali kwingi, wakiniuliza wewe unaitwa nani, nawaambia naitwa Steve, ndio jina langu, Na sitaficha chochote, Sitaongeza chochote wala cheo chochote.
When they ask me, what is your name? I say, my name is Steve. That is my name. I will not add anything. No title. I don't need to tell you my title.
Sihitaji nikuambie cheo changu,
But when you stay with me for 1 hour,
lakini ukikaa na mimi lisali moja, Nafasi.
you will give me a title. We come to him.
Tunakuja mbele zake, tunakuja na unyenyekevu na tunajiwasilisha mbele zake.
We come humble. And we present ourselves. God does not have anything to do with somebody
Mungu hahitaji kufanya kazi na mtu mwenye kiburi.
who is proud. Hallelujah.
Haleluya.
Who is proud.
Mtu mwenye kiburi.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, when you present yourself,
Ukijiwasilisha mbele za Mungu,
the next thing,
kinachofuata, cha tatu,
number 3, unite with God
jiunganishe na Mungu katika roho.
in the spirit. Connect.
Jiunganishe.
Number 1, sanctify yourself.
Cha kwanza, jisafishe.
Number 2, present yourself.
Cha pili, jiwasilishe.
Number 3, connect yourself.
Cha tatu, jiunganishe.
Hallelujah.
Haleluya.
Tell your neighbor, say, connect yourself.
Mwambie jirani jiunganishe.
Say, connect yourself.
Mwambie tena jiunganishe.
Connect yourself.
Jiunganishe.
Don't just sit in church.
Usikae tu kanisani.
Connect.
Jiunganishe.
When they are leading the prayers, connect.
Wakiwa wanaongoza maombi, jiunganishe.
When they are singing, connect.
Wakiimba, kilicho ndani yake, kilichobebwa ndani yake, kwenye huduma iliyoko ndani yake, jiunganishe.
What is in this man, ministering in this man, Connect. Hallelujah.
Haleluya.
Some years ago, Bishop, do you know Morris Cerullo?
Miaka kadhaa iliyopita, askofu, je, unamfahamu Morris Cerullo?
You know Morris Cerullo? Morris Cerullo came to Cameroon.
Alikuja Cameroon Morris Cerullo.
And he was not coming to our city.
Alikuwa haji pale kwenye mji wetu.
And I have been praying for apostolic ministry.
Na mimi nilikuwa naomba kwa huduma ya kitume, nikimwambia Bwana, nipeleke ulimwenguni kote.
Say, Lord, take me around the world. And God ministered to me through my spiritual father.
Na Mungu akanisemesha kupitia baba yangu wa kiroho.
My spiritual father called me from Lagos.
Baba yangu wa kiroho akanipigia kutoka Lagos, Nigeria.
He said, Morris Cerullo is in Cameroon.
Akasema Morris Cerullo yuko Cameroon.
Go there.
Nenda huko,
Take whatever you can take from him.
chukua chochote unaweza kuchukua kwake.
And I took my wife and some of my pastors.
Nikachukua mke wangu na baadhi ya wachungaji wangu, tukasafiri masaa 4 kwenye mji mwingine, mkoa mwingine, alipokuwa na hudumia.
We traveled 4 hours to the second city where he was ministering. Everybody was busy.
Watu walikuwa bize, nilikuwa nikingojea, nilikuwa nangojea, nangojea.
I was waiting. I was waiting. I was waiting. The moment he came out, I didn't go to the altar.
Alipoingia sikwenda mbele,
But they gave me a good seat in the front
walinipa siti nzuri mbele, kwa sababu kuna watu walinijua hapo.
because some people knew me there. As the man had the microphone, I told God, I have not come here to see Morris Cerullo.
Aliposhika microphone nikamwambia Mungu, sijaja hapa kumuona Morris Cerullo, sijaja hapa kwa ajili ya mkutano.
I have not come here for crusade. Lord, I have come for one thing.
Mungu, nimekuja kwa kitu kimoja, chochote
Whatever that make Morris Cerullo Morris Cerullo, in him, let it leave him and enter me.
kilichomfanya Morris Cerullo kuwa Morris Cerullo ndani yake, hata kitoke kwake kiniingie, kitoke kwake kiniingie.
Let it leave him and enter me. The moment he came, I was looking at him.
Alipoingia nilikuwa nikimwangalia,
He spoke for about 10 minutes.
alikuwa ameongea kama dakika 10 hivi,
Something left him and hit me where I was sitting.
kuna kitu kikatoka kwake kikanipiga nilipokuwa nimekaa, na nikaanguka na kiti changu.
And I went behind on my chair. And I came back to myself.
Baadaye nikarudi katika akili ya kawaida.
The man was still talking.
Bado alikuwa anaendelea kuongea.
I told my wife, I said, now we are through.
Nikamwambia mke wangu, nikamwambia sasa tumepata, tunaweza
We can go back. Connect.
jiunganishe.
As I talk to you here, power is available to live my life and enter into your life.
Ninapoongea na wewe hapa, nguvu ipo kutoka maisha yangu iingie kwenye maisha yako.
So you connect.
Kwa hiyo jiunganishe,
Don't play
usicheze wakati ibada inaendelea.
when service is going on. Don't think when service is going on.
Usianze kuwaza mawazo mengine wakati wa ibada.
Don't run outside to go and answer calls
Usiende nje tu kupokea pokea simu wakati ibada inaendelea.
when service is going on. Connect.
Jiunganishe.
Focus.
Uwe na malengo.
That's what I mean. After presenting yourself,
Baada ya kujiwasilisha, jiunganishe.
connect. Connect.
Jiunganishe.
It is in the place of connection.
Katika kuunganikwa
And that is where there is a place of interception.
ndio kuna eneo la Mungu
Intercourse. Intersection.
kwenye kujiunganisha ndio kuna makutano, ndio maunganiko.
Conjoining. That is where the things come together. Elijah told Elisha,
Ndio Elia alimwambia Elisha, alimwambia
he said, you have asked for a difficulty.
umeomba neno gumu.
Elijah said, ask of me
Elia akasema niombe chochote chochote kabla sijaondoka.
of something before I go. And Elisha looked at him.
Elisha akamwangalia akamwambia, Bwana wangu,
He said, Master, I need double portion
nahitaji sehemu ya roho yako maradufu ya roho yako.
of your spirit. Bishop,
Askofu.
double portion of your spirit.
Maradufu ya roho yako.
How do you give double
Unampaje mtu maradufu ya kile ulicho nacho,
of what you have? You have only one.
na wewe una kimoja tu, na mtu anakuomba maradufu?
And somebody is asking you two. Are you with us, church?
Je, tuko pamoja kanisa?
Are you with us? Huh? You have one.
Unacho kimoja, mtu anakuomba mara mbili.
Somebody is now asking two. I need double portion of yours.
Nahitaji roho yako maradufu.
He didn't say anointing.
Hakusema upako,
He didn't say Spirit of God.
hakusema roho wa Mungu, alisema maradufu ya roho yako.
He said double portion of your spirit. And Elijah here,
Lakini ukiniona
when they are taking me,
wakati natwaliwa,
if you can see me,
ukiona wakati natwaliwa,
what was he saying now?
Alikuwa anasema nini?
If you can focus, if you can connect without disconnection, without distraction, without shielding away, if you can look at me, if you can hold on to me, if you can be connected to me, when I am being taken,
Ukikazana, ukijiunganisha bila kujitenga, bila kuvizuizi, bila kukaa kando, ukiniangalia, ukikamatana na mimi, ukijiunganisha wakati natwaliwa. Guse jirani, mwambie jiunganishe.
Unganishe,
Jiunganishe.
connect.
Jiunganishe. Unganika huko.
That Elisha received double portion.
Elisha akapokea maradufu.
If you can see me,
Ukiniona maisha mapya.
amen.
Say
Amen.
amen.
Hallelujah.
Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Amen.
Yes.
Amen. Amen.
With the anointing water.
Maji ya upako.
I'm coming. Passion. Your hand. What does it say?
I've got a bad spirit.
A bad spirit. Epilepsy. Open up your mouth. Take it.
Kunywa. Hallelujah.
In the name of Jesus, I declare whatever is not of Jesus, whatever is not of God in this body, I command you out now and never return.
Katika jina la Yesu natamka chochote kisicho cha Yesu, chochote kisicho cha kimungu, naamuru toka, mwache huru,
For this reason, the Son of Man was made manifest.
kwa sababu Bwana
You will testify.
utashuhudia.
Bring me the head of this girl.
Mgeuze, weka kichwa hivi.
Power,